Hayawi hayawi sasa hivi yamekuwa na hakuna marefu basi yasiyokuwa na ncha. Basi katika tamthilia yako ya Ertugrul, kumbuka tu kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anajulikana kama Zangochi, lakini ikafika muda, kumbe huyu jamaa alikuwa amejificha na jina lake halisi, kumbe alikuwa ni mwamba ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Dragos. Lakini siku zinaenda, nyakati zinakimbia. Zangochi alijificha sana kuwa yeye ndo Dragos, lakini ilifika muda ujanja haukuwepo tena, muda wa kuishi katika ngome ya Wakai, muda wake ulikuwa umekwisha, umefika tamati. Basi Dragos naye aliweza kutararika, kuchomoka zake katika ile ngome ya Wakai na kuanza maisha yake upya akiwa anaishi kama Dragos. Lakini kujificha kwake, kutunisha kwake misuli hakukufika mbali. Leo Dragos ameweza kuingia katika mikono ya mnyama ambaye anajulikana kama Ertugrul Bey. Basi Dragos kilichofanya akashiko, kumbuka ni pale tu alipoamua kutunishiana misuli na Ertugrul, na Ertugrul alimwambia wazi kuwa mimi nimepambana na watu wengi, kwangu wewe ni mtoto mdogo. Lakini Kamanda Dragos kwa sasa ameweza kushikwa na mwamba Ertugrul Bey na yuko katika gereza la Wakai. Na kwa sasa vijana wake walikuta barua ambayo ilikuwa na maelekezo yote ya kila aina jinsi watakavyoweza kuishi baada ya iwapo Kamanda Dragos ataweza kukamatwa. Lakini pia vijana wanaonyesha bado wana imani kubwa, bado wanamwamini Kamanda Dragos. Pamoja na kamanda wao kushikwa, lakini bado wanaendelea kusema Kamanda Dragos haishi milele. Basi wamesema ni lazima wahakikishe kuwa wanavamia kambi ya Wakai ili mradi waweze kumwokoa kamanda wao, Kamanda Dragos. Kumbuka tu Kamanda Dragos ni kamanda ambaye alikuwa anaongoza jeshi ambalo lilikuwa linajulikana kama majemedari, na majemedari wenyewe walikuwa wanaenda kinyume na kabila kubwa, kabila la Wakai. Lakini Ertugrul ameweza kupambana na makabila mengi wakiwemo Wachagda pamoja na Wamongolia, lakini pia majemedari nao amewakata vichwa makamanda wake wa kutosha. Mpaka sasa Dragos yuko chini ya sheria ya Ertugrul akiwa ni mateka. Vipi vijana wa Dragos iwapo watajitosa kwenda kuvamia kambi ya Wakai na kuweza kumwokoa kamanda wao wanayempenda Kamanda Dragos, watafanikiwa? Lakini vipi pia tunamuona Ertugrul naye ameshagundua kuwa vijana majemedari muda wote watakuja kuvamia kambi yake, amejipanga naye. Hii vita ya Dragos pamoja na Ertugrul mwisho wake ni nini? Lakini pia usisahau kuna mwamba mwingine anaitwa Albasti. Karibu sana Kiswahili TV.